Ni tukio la kusikitisha ambalo limetokea Dodoma baada ya mtoto wa miezi 10 kama na nusu hivi kukutwa amekufa na yuko ndani ya ndoo. Na mimi nilipata bahati ya kuzungumza na mama mzazi, ambapo mama mzazi malalamiko yake makubwa au hisia zake kubwa alikuwa akimhisi mke mwenzie, yani mwanamke ambaye wamezaa na mwanaume mmoja, kwamba ndio amefanya hicho kitendo kwa mtoto wake. Sasa nimezungumza naye na akaniambia siku ya tukio, kwa sababu anasema yeye alikuwa hayupo, alikuwa yupo kazini. Ni daktari, kwa hiyo alikuwa yuko kazini kama kawaida. Wakati yupo huko kazini ndo akafatwa kuja kuambiwa kwamba nyumbani kwako kuna tatizo, ndo akawa ameelekea huko kwenda kujua tatizo gani. Kufika ndo anakuta kumbe ni mtoto wake ndo amepata hilo tatizo. Sasa nimezungumza naye hapo, msikilize akiwa anaelezea jinsi tukio lilivyokuwa, na mtoto wake alimwacha nyumbani na dada wa kazi, ambaye dada wa kazi huyo yeye anasema kwamba ni mgeni, alikuwa na siku kama 11 tangu afike hapo nyumbani.
Mi nilitoka nyumbani nikaenda kazini, kwa hiyo nilikuwa kazini. Na nilipokuwa kazini nimefanya kazi yangu mpaka mida ya saa 4 na madakika, akaja bodaboda wa karibu na nyumbani. Mimi nilikuwa nimeenda kununua vitafunwa ili niende nikanywe chai kantini pale kazini kwetu. Kwa hiyo yule bodaboda akaja moja kwa moja akaja kwangu, ninamjua huwaga tunacheka pale kituoni pa nyumbani. Akanambia, nikamuuliza wewe vipi unakuja kufanya nini huku? Akaniambia nikuja kuona mgonjwa. Nikamwambia kuona wagonjwa saa hizi? Mbona umechelewa? Akaniambia ndio, ni daktari.
Wewe unafanya kazi hospitali?
Sasa nikamwambia mbona saa hizi umechelewa? Akaniambia nimechelewa. Nikamwambia ndio umechelewa. Akaniambia du sana fanyaje? Nikamwambia utajua mwenyewe, utapambana na walinzi. Nikacheka naye akacheka, akawasha pikipiki kama anaondoka. Ya yule bodaboda tena akaja maeneo yale. Akawa ananisogelea, nikamwambia wewe vipi? Mbona upo hapa kwetu leo vipi? Akanishika bega, akanambia njoo tuongee. Huku ananitoa nje ya geti la hospitali. Kanitoa mpaka akanifikisha eneo, nikamwambia mbona unanitoa unanipeleka mbali sana? Nipo kazini mwenzio. Akanambia twende nyumbani. Nikamwambia niende nyumbani kafanya nini? Kwanza leo mimi nimechelewa kidogo kazini, unaona? Siwezi kutoka. Akanambia panda boda twende. Nikamwambia siwezi kutoka. Akanambia panda boda twende. Nikamwambia kuna nini? Akanambia jirani yako ana shida na wewe. Nikamwambia ana shida gani? Mwambie leo nimechelewa sana kazini, siwezi nikatoka. Akanambia kwako ndo kuna shida. Sasa mimi alivyoniambia vile, maana nimeshakuwa mzazi. Yaani nikapiga tu kelele hapo, nikamwambia mwanangu kapatwa na nini? Akawa hawezi kuongea naye, machozi yanamlenga. Sasa yani ile ishara, yani mimi nikawa nalia sana. Nikawa nalia, nikalia kwa sauti, yani nikaishiwa hadi nguvu. Yule kaka akanibeba, akanirudisha mle hospitalini kwetu. Aliponirudisha mle hospitalini kwetu, wakaja watu wangu wa karibu, manesi, watu wa data, wakawa wamekuja pale. Wakawa wananiambia sasa hao wanapiga kelele, unajua nini kilichotokea? Mbona unapiga hivyo, unakuwa kelele kama sio daktari bwana, sijui nini na nini. Nikamwambia hapana. Yaani huyu kaka kwa jinsi anavyoongea maana yake kuna kitu. Kaka mtoto kapatwa na nini? Yule kaka hawezi kuniambia. Hakuniambia kabisa. Basi mimi nikawa nimechukuliwa na marafiki zangu wakanipeleka chumba kingine, ilikuwa ni wodi ya wamama wenye matatizo ya wanawake, wakanienda kuniweka kule ili ni relax nitulie. Basi nilipokaa kule, yule rafiki yangu akawa anani please. Lakini kumbe all that time, yani wale wanani please wameshapata taarifa, hamna mtu mwenye ujasiri wa kuniambia tukio lililotokea nyumbani. Sasa kitu kingine ambacho sikuweza kustuka, nilisindikizwa na almost watu 6. Yaani kwenda tu kujua tatizo la mtoto nisindikizwe na watu 6. Nimepanda na gari nikamgeukia rafiki yangu anaitwa Mariam, nikamuuliza Mariam, mtoto kuna shida gani? Yule dada alinicha, yani akaniambia tu kwa ujasiri, akaniambia wewe sasa hivi ni mama, wewe ni mzazi, unatakiwa una roho ngumu. Unanielewa eh? Ami hayuko sawa. Maana mwanangu alikuwa anaitwa Amelia. Ami hayuko sawa. Nikapiga kelele nikalia, yani kwa uchungu, yani nikalia, afu nikanyamaza tena, nikamgeukia nikamwambia mwanangu kapatwa na nini? By that time naona kama dereva anachelewa kufika nyumbani. Twatoka kazini ananirudisha nyumbani. Namwambia wai. Sasa nimefika karibu na mazingira ya nyumbani, unajua ni kama kuna jambo utaona mazingira yalivyo. Nilipofika nikawa naona tu zile movement za watu, yani kuanzia barabarani, yani unaona watu yani kama wamejikusanya vikundi vikundi, yani hivyo. Sasa nilipokaribia kabisa nyumbani, yani kuna kama kona, nakuta watu wengi.
Wamejaa.
Nilikosa ujasiri dagea.
Nilikuwa nalia sana. Nilikuwa na uchungu, yani nikawa nataka tu nijue mwanangu, lakini at all that time nilikuwa najua mwanangu hajafa. Najua tu labda mwanangu kaumia.
Kaumia labda.
Najua tu mwanangu kaumia. Yani nalia lakini najua mwanangu labda kaumia. Yani kapatwa sijui na shida gani. Lakini nilipofika hadi pale, nashushwa kwenye gari, naingia ndani namkuta mwanangu kafunikwa kwenye kochi kitenge, kashakufa.
Du.
Dagea.
I see.
Mwanangu.
I see, pole, sio mchezo.
Yaani mwanangu ameuliwa kikatili Dagea. Ila namshukuru Mungu. Mungu ndo anayetoa haki. Nikamfunua, nikakuta mtoto alikuwa na makamasi, ameroana.
Maji.
Ameroana maji. Basi mimi nikawa nimeshikwa sasa na watu, yani ile nilikuwa nalia sana. Kwa nikawa nimeshikwa nikapelekwa kwenye chumba.
Sasa nikamuuliza kwamba kama alijua alipofika hapo alielezwa chochote kuhusiana na tukio hilo. Akasema kwamba kwa mujibu wa majirani, kwa sababu yeye dada wa kazi hata hakuongea naye kwa sababu alikuwa ashakamatwa na polisi, lakini kwa mujibu wa majirani walivyomweleza ni kwamba hapo nyumbani kuna mtu alikuja ambaye ni mwanamke ambaye alisema kwamba ametumwa na Dr. Hawa ambaye ndio yeye huyo msichana, na akadai kwamba anataka chakula. Kwa hiyo alimtuma huyo binti sokoni. Msikilize hapo akiwa anaelezea.
Mdada wa kazi kawaambia kwamba kuna mtu kaja nyumbani. Alipokuja pale nyumbani akamwambia mimi mdogo wake Dr. Hawa kaniagiza, tuna mgonjwa amesema mpikie chakula ndizi na viazi tupike hapa nyumbani. Kwa hiyo kaleta hizo ndizi na viazi. Yule mdada wa kazi akasema mbona mimi mama hajanipa hayo maelekezo? Akamwambia ndio hivyo sasa kaniagiza. Kwa hiyo yule dada inavyoonekana alitumia ushawishi wa kumshawishi mdada wangu wa kazi. Alivyomshawishi akampa hela. Alivyosema alikuwa 7,000. Kwa hiyo yule dada wa kazi akawa anamchukua mtoto ambebe mgongoni aondoke naye. Yule dada akamwambia usijali, muache tu. Binti wa kazi akamwambia mama alishaniambia nisimwachie mtu yoyote nisiyemfahamu mtoto.
Mtoto
Akamwambia mimi mamake mdogo. Mimi mamake mdogo, kuwa na amani, wewe nenda tu kalete chakula haraka uwai. Kwa yule binti akamtoa mtoto mgongoni akampa. Unaona? Alivompa ndo akaenda huko alipoenda. Sasa alivyorudi, sasa according pia kwa majirani wanavyosema, inavyoonekana yule dada alimkaribisha yule mgeni ndani, afu yeye akaendelea na shughuli yake ya kufua, mtoto akawa analia. Jirani akamuuliza, mbona mtoto analia? Yule dada akamwambia yupo na mgeni, mtoto aga hapendi wageni. Akiwa na mtu asiyemfahamu analia, lakini yupo ndani na mgeni. Akamwambia yupo na mgeni, sawa. Baadaye yule jirani anasema alipotoka nje akumkuta yule dada wa kazi. Basi aliporudi yule dada wa kazi kaja na furushi lake sebuleni, mgeni alipomwacha hayupo. Kaenda chumbani kamwangalia, hayupo. Kaacha mzigo wake juu ya friji, kaendelea kufua. Alivyoendelea kufua, akaenda akaanika nguo. Yule jirani tena akamfuata akamwambia, mbona nyumba ipo kimya, mtoto yuko wapi? Akamwambia nimwacha mtoto na mgeni, lakini nimerudi sijakuta. Mgeni atakuwa anambembeleza huko nje. Mgeni atakuwa anambembeleza huko nje. Akamwambia sawa. Kwa yule dada akamaliza kufua, kaenda kasuza mabeseni, anaingia bafuni, anakuta mtoto yupo kwenye ndoo. Kashakufa.
kwenye ndoo ya maji,
Ndoo ya maji. Maji yapo nusu ndoo. Mtoto kawekwa miguu ipo juu huku, kichwa chini, lakini mfuniko umefunikwa nusu, umerudishiwa.
kichwa chini.
Mtoto yule akapiga kelele, akamtoa mtoto ndo akaenda kumweka kwenye kochi, akaanza kuomba msaada huko kwa majirani. Kwa ndo habari nilizozipata.
Mwanangu kwa hiyo, lakini yani watu wanasema yule mtoto hakufa kifo cha maji. Aliuliwa kwanza ndo akaenda kudumbukizwa kwenye maji.
Alafu ndo akatoka kwenye ndoo.
Na maji watu wanasema yalikuwa ni ya baridi, ametoka kwenye friji.
Ah, kwa jinsi walivyoyakuta.
Nasema sema hata alikuwa amelala, yani ilikuwa ni ya baridi sana. Ya baridi na mimi kwangu nina freezer dagea.
Mm, mm.
Sijaonana na mdada tangu siku ya tukio mpaka leo.
Yuko wapi?
Yuko polisi.
Ah, alikamatwa.
Alikamatwa, yuko polisi. Na sikuweza kuongea naye chochote.
Mhm. Mm.
Lakini huku nyuma wanasema kwa sababu mimi mwanaume aliyenizalisha mimi amezaa na mwanamke mwingine.
Mm. Mm.
Na yule mwanamke alikuwa ni mtu ambaye ananifanyia sana matukio.
Alikuwa anafanyia matukio.
Yes, vurugu vurugu, matusi, vurugu, vitu vyote kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi polisi walivyoniuliza, unahisi atakuwa nani?
Mm.
Nilimtaja tu yule dada moja kwa moja.
Mm.
Na alipomtaja yule dada, mwanaume akaambiwa amwite. Alivyoletwa pale nyumbani, yule binti wa kazi ile kutambua mtu, alimtambua.
Mm. Kweli? Alimtambua dada?
Inavyosemekana, alimtambua yule mdada.
Anasema ndo huyu alokuja.
Ndo huyu. Aliulizwa huyo dada ukiletwa hapa utamtambua?
Mm.
Akasema ndio nitamtambua.
Mhm.
Kwa hiyo ndo mimi walipokuja polisi kuniuliza, muhisiwa wangu mimi nikamtaja yule dada.
Mm.
Kwa sababu alikuwa ameshanifanyia vitu vingi, yani vingine vya kunitishia hadi kimaisha, yani matusi mengi, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo
Mm. Alishawahi kukufanyaje kwani?
mwezi wa 11 mwaka jana alikuja kwangu. Nilikuwa mimi na mzazi mwenzangu tumekaa kwenye gari tunaongea. Akaja kwenye gari pale, alipokuja kwenye gari akamgongea mlango upande wa mwanaume, upande wa dereva. Alipofungua yule mwanaume akaanza naye ngumi, afu akachungulia akaniambia kumbe upo na huyu. Leo nitafundisha adabu. Yule mwanaume akaniambia piga loki gari. Basi kwa sababu kioo kilikuwa kimefungwa, kwa hiyo nikapiga loki gari. Yule mwanamke alipoona gari imepigwa loki akachukua tofali akavunja vioo. Nilikuwa nimebeba mtoto mkononi. Akavunja vioo. Vile vioo vikamwangukia mtoto na mimi, maana mimi nilifanya kumkinga hivi mtoto, lakini bado vingine vilipita vikamkwangua kichwani na usoni.
Mm.
Baada ya hapo ikawa ni vurugu vurugu vurugu, ugomvi ugomvi mkubwa. Basi nikampigia simu, nikampigia simu, nikapiga simu polisi. Tulivyoenda polisi wakachukua maelezo yangu, yule dada akaigiza uchizi.
Kweli?
Akaigiza uchizi. Kwa hiyo ikabidi wamwambie mwanaume amdhamini ili akatibiwe alafu arudishwe, lakini yule dada hakurudishwa tena.
Mm. Mlikuwa mnafahamiana kwa kuonana?
Tushaonana.
Mhm.
Tulikuwa tunafahamiana kwa kuonana.
Yeye ndo ametangulia kuzaa na huyu mwanaume au wewe?
Ndio. Ni yeye ndio.
Yeye. Mtoto wake ana umri gani?
Yeye ana watoto wawili, mmoja miaka 5, mmoja miaka 3. Lakini hamna aliyeolewa kwa ndoa kati yetu sote wawili.
Hajaolewa wala nini? Yeye tu mwanamke tu kama vile wewe ulivyozaa nawe bwana. Sasa msichana aliambiwa polisi pale kwamba tukimleta mtu ambaye alikuja hapa nyumbani unamjua, akasema kwamba namjua.
Ndio.
Kwa hiyo yule dada akapelekwa.
Alipelekwa na watu wengine wengine.
Mhm.
Ili atambue.
Mm.
Akamtambua. Yaani aliletewa watu tofauti tofauti akiwemo na yule dada. Akamtambua. Unaambiwa alipiga sana kelele alipomwona yule dada akawa analia.
Mhm.
Zilikuwepo. Sema sasa nimebadilisha simu hapa katikati nikawa napoteza zile message.
Mm.
Lakini zilikuwepo na mwanaume alikuwa anajua. Maana zilikuwa nyingine akinitumia na mscreenshotia mwanaume anamtumia.
Anakwambiaje?
Mwanaume ananiambia act mjinga, ataacha mwenyewe. Nikawa mwanzoni nilikuwa simjibu, lakini nilipojifungua alinitukana sana. Nikaanza kuwa namjibu.
Akawa anakwambiaje?
Anatukana familia yangu yote na ukoo, nyala tu wachawi, sijui yani matusi yale ya nini.
Mm.
Ananiambia huyo mtoto naye mtoto, huyo paka tu, mbwa. Yani vitu kama hivyo. Yani alikuwa anamtukana sana, alikuwa anatukana sana familia yangu yote, yani anatukana, anatuchafua wote.
Na ulipokuwa unakaa alikuwa anapajua.
Ndio. Sasa sielewi yeye alipajuaje. Kila sehemu niliyokuwa ninaenda kuishi, maana alikuja sehemu ya kwanza akanifanyia vurugu sana mtaani.
Akanifanyia vurugu mara ya kwanza, mara mama mwenye nyumba akanipa onyo. Akaja mara ya pili, mama mwenye nyumba akaniambia siwezi nikaendelea kuishi na wewe, itakuja uharibifu, hapa tuna vioo, madirisha ya vioo.
Anakuja kuvunja huyo.
Atakuja kuharibu.
Ukahama.
Nikahama, nikahamia sehemu ya pili. Mwanaume mwenyewe kwa mdomo wake aliniambia, hadi hii sehemu ulikuwa unakaa hapa, unajua yule mwenzio anapajua. Mimi nashindwa kuelewa anapajuaje. Ile sehemu ya pili nilihama kwa sababu tu nilikuwa naona iko sehemu mbali na kazi. Nikahamia sehemu ya tatu. Na hiyo sehemu ya tatu pia akaijua, lakini hakuwahi kuja kunifanyia tukio. Ndio alikuwa yani ndio hiyo sehemu ambayo hadi nilijifungulia hapo. Kwa hiyo akawa ananitukana tu. Sasa hiyo sehemu ya nne nilipoona nimejifungua nahitaji nyumba kubwa, ndo akaja hadi akanifanyia tukio hivyo, akavunja vioo vya gari, akamuumiza mtoto, mtoto akawa anavuja hadi damu. Na naambiwa maana tukio limefanyika Alhamisi tarehe 5. Tarehe 3 siku ya Idi alikuwa mazingira ya kwangu, watu wananiambia walimuona majirani.
Walimuona.
Jirani alimuona baada ya kumuonesha picha yule dada, akanambia yeye huyu alikuwepo getini hapa nje siku ya Idi. Siku ya Alhamisi kaenda kazini kwangu kuulizia ratiba yangu ya kazi.
Kweli?
Siku Jumatano namaanisha. Ameenda kazini kwangu kuulizia ratiba yangu ya kazi. Akaambiwa nenda kaangalie kwenye zamu yao kule. Mtu wa mapokezi akaambia nenda kaangalie kule. Akaenda kuangalia, lakini ndo Alhamisi akaja akafanya hilo tukio.
Yeye mwanamume anasemaje? Mwanamke anafanya vitu kwa vyote hivyo siku zote, baba alikuwa anasemaje?
Yaani mpaka sasa hapa nachoona ni mwanaume hakuwa na msimamo. Yaani alikuwa hataki kuachia pote.
Wewe anakutaka na yeye anamtaka.
Na yeye anamtaka. Unaona? Yaani hicho ndio kilichokuwa kinatokea. Sijui hata niseme.
Mwanamume Mkristo.
Ni Mkristo. Lakini yule mwanamke alikuwa ni Mkristo mwenzie, mimi Muislamu dagea. Mimi ni Muislamu.
Kwa hiyo ukimwambia bwana mwanamke wako ananifanyia hivi, labda ananitukana, ananitisha.
Anaambia achana naye. Achana naye, huyo anahangaika. Yaani baada ya kutokea yule mwanamke alikamatwa. Alipokamatwa amepelekwa polisi. Sijajua maelezo aliyotoa polisi kwa sababu sijapata feedback yoyote mpaka sasa hivi. Lakini kwa sasa nasikia ametoka, yuko huru.
Kaachiwa. Baba mtoto.
Mwanaume alisema mtoto haki yake ipatikane. Lakini sasa maelezo tena wanasema maelezo ya mwanaume ndio aliyotoa uwepesi wa yeye kutoka huko, ndio inavyosemekana tena. Kwa hiyo mwanaume yani bado msimamo uko pale pale, hana msimamo.
Sasa lakini anasema huyo mtu ambaye alikuwa anamuhisi kwamba ni nani ambaye anaweza kufanya tukio hilo, baada ya kuulizwa na polisi, yeye alimtaja moja kwa moja mke mwenzie kutokana na hizo sababu ambazo alikuwa ameziongelea hapo. Ni mtu ambaye alikuwa hawapatani na ni mtu ambaye ameshamfanyia vitu ambavyo sio vya kawaida, maugomvi na nini mara nyingi, na kumtukana sana tu. Kwa hiyo alivyoona tukio hilo kwa mtoto wake limefika, yeye moja kwa moja hisia zake zilikuwa zimeenda kwa huyo mke mwenzie ambaye wamezaa na mwanaume mmoja, kwa sababu hata yeye huyo hajaolewa, yani huyo aliozaa na huyo mwanaume hajaolewa na yeye hajaolewa, ni kwamba tu wamezaa na huyo baba wa watoto hao. Sasa anavyosema, kama ulivyomsikia, huyo dada alikamatwa, lakini baadaye akaachiwa. Sasa naye pia kama malalamiko ni hayo, kwa nini mtuhumiwa ambaye anakuwa anatuhumiwa kwa mauaji ya kuua aachiwe? Kwa sababu yeye ni mtu wake ambaye alikuwa akimuhisi. Sasa baada ya kuwa na malalamiko hayo, niliweza kumpigia simu kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma kuulizia kwamba ishu hiyo anaifahamu, na kamanda aliniambia kwamba ni kweli hiyo ishu anaifahamu, na maongezi yetu yalikuwa kama hivi baina yangu mimi na kamanda.
Kwa hiyo sisi tunaendelea na upelelezi ili tuweze kujiridhisha kama kweli kuna uhusika wa huyo mama ambayo yeye anamtuhumu kwa njia moja au nyingine kwamba aidha amehusika kumchukua huyo mtoto wake akamtumbukiza ndani ya ndoo, lakini pia kwa sababu yule mtoto pia ni mtoto wa miezi 10, ni wakati ambao watoto wanajifundisha kutambaa na nini na kushikashika vitu na nini, inawezekana aidha akawa ameenda kwenye ndoo ameishika, bahati mbaya akatumbukia au namna gani, huko si bado kuweza kujafika. Kwa hiyo sisi tunaendelea na uchunguzi. Mambo yanakuwa yako mengi, isiye kama ni mambo ya wivu tu, mama na mume na nini, ifikie mahali haki itendeke. Kwa hiyo mama amehusika, basi hatua ziweze kuchukuliwa. Hiyo yawe ni masuala ya ukewenza, anamtuhumu kwa sababu ni mkewenza wake, basi labda aweze kumkomoa kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo sisi polisi, haya mambo hata mambo ya ukewenza ni Nini, ni vitu ambavyo sisi hatuwezi kuingilia, sawa, kama hatuwezi kuingilia, lakini kitu ambacho sisi tunapaswa kukifanya, lazima tuhakikishe kwamba tunafanya upelelezi ambao mwisho wa siku haki iweze kutendeka, lakini bila kumwonea mtu. Tukiweka pembeni haya mambo yao ukiwenza na nini, sio kwamba tujiridhishe ili tuweze kutenda haki, tusimpe mtu mzigo ambao kweli anastahili kuwa nao kwa sababu ya labda matashi yake yeye mwenyewe binafsi, huyo mama mwingine ambaye huyu ni mtu mwenzie.
Sasa hapa kikubwa ni kwamba tuachie jeshi la polisi lifanye kazi yake na uchunguzi ufanyike. Watakachokuja kukibaini kuhusiana na tukio lililotokea, basi sheria itafuata mkondo wake. Lakini mpaka dakika hii ambapo tunazungumza, yule binti wa kazi yeye bado yuko kituoni anashikiliwa kwa ajili ya ndo hivyo upelelezi zaidi, kwa sababu yeye ndo alikuwa yuko na mtoto. Lakini huyo mtu mwingine alikuwa amehisiwa na mama mtoto, yeye amepata dhamana kwanza, kwa sababu polisi wamesema asimbebeshe mtu mzigo, inawezekana ukawa haumuhusu, kwa sababu huwezi kujua, inawezekana tu labda ndio hivyo, ni chuki tu za ukiwenza na nini. Kwa hiyo bado wanaendelea kufanya uchunguzi wao, na sisi tuendelee kusubiri kufanya uchunguzi mpaka utakapokamilika. Kama kukiwa na lolote, basi kamanda atatueleza. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.